Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Baada ya klabu ya Yanga kumsajili mchezaji wa Kirundi anayefahamika kwa jina la Saidi Ntibazonkiza, ni moja kati ya majina magumu sana kuyatamka katika upande wa wachezaji. Unavyoambiwa klabu ya Yanga tumeshuhudia wameweza kumsajili mchezaji huyo, yani kiungo mshambuliaji akiwa anacheza nafasi ya 10, vile vile anaweza kucheza nafasi ya winga mshambuliaji. Huyu si mwingine ni Saido ama Saidi Ntibazonkiza, ambaye mchezaji huyu tulimshuhudia aliweza kuwa mwiba katika mchezo wa kirafiki ambapo mchezo huo ulizikutanisha timu za Tanzania na timu ya Burundi, ambapo Burundi waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na huyo huyo Saido ndiyo aliyopachika bao hilo. Kwa upande mwingine tumemshuhudia moja kati ya wasemaji machachari sana katika nchi ya Tanzania anayefahamika kwa jina la Haji Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kufunguka maneno fulani kuhusiana na mchezaji huyo wa Yanga, ambapo ameweza kusema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuposti picha moja akijionyesha mwenyewe, lakini kwa upande wake akauliza mchezaji wa Yanga ana umri gani? Umeona, hilo ni swali ambalo ameuliza. Alicheza ile game ya Cup ya mwaka 1997, maneno ya Haji Manara hayo. Pia akasema si walisema wachezaji wa Simba wazee? Akasema tena mtoto wake wa kwanza ni luteni jeshini kwao. Seriously? Kwa hiyo hii ni rika la makamu wao, akaweka vimoji vya kucheka. Yaani hapa Haji Manara akimaanisha kwamba Yanga wameweza kumsajili mchezaji mkubwa, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyo ana miaka 33 na tumemshuhudia ni moja kati ya wachezaji machachari sana. Kwa hiyo Haji Manara anauliza mbona wao walikuwa wanaulizwa wanasajili wazee, sasa nao wakauliza mbona nyie mmesajili huyo mzee, na amedai kwamba aliweza kucheza mashindano ya mwaka 1997 huyo mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu ya Yanga. Hayo ni maneno ya Haji Manara akifunguka, hususan akizungumzia suala la umri wa mchezaji wa Yanga, ambapo mchezaji huyo ana umri wa miaka 33, lakini ng'ombe azeeki maini kama tulivyomshuhudia katika uwanja wa Taifa, alikuwa mwiba mkali sana katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Burundi. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyo ni mmoja kati ya wachezaji professional player, yani tukiongelea professional ni mchezaji wa kimataifa ambapo tumemshuhudia ameshaweza kucheza ligi nchini Uturuki, ameweza kucheza ligi kuu Ufaransa. Yani hapa tukienda kuongelea ligi ya Ufaransa ameweza kucheza na wakina Neymar, wakina Angel Di Maria, yani ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana akiwa anaitumikia klabu ya Caen, yani aliweza kuitumikia klabu ya Caen ya kule nchini Ufaransa. Lakini katika mwaka 2016 2017 ndio alicheza ligi ya kule Ufaransa. Baada ya hapo tukamshuhudia mchezaji huyo aliweza kurudi katika nchini kwao na kuichezea klabu ya Vital'O, na tulishuhudia Vital'O ni moja kati ya klabu ambayo ilikuja kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba Sports katika siku ya Simba Day, na Simba waliweza kushinda goli 6. Kwa hiyo huyo huyo Saidi ni moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Wanajangwani. Kwa upande wa wadau wengi wa soka nchini wamemzungumzia na kusema ni moja kati ya wachezaji ambao kama mwalimu akipanga mfumo safi basi atakuwa ni tishio, kwa sababu mchezaji ambaye ana nguvu, anajiamini na yuko bodi lake lipo tayari kwa kupambana. Lakini kwa upande wa Haji Manara ameuliza mbona wao wanasajili wazee, kwa sababu wenyewe Simba tulisikia watu wakisema kwamba wachezaji wao wengi ni wazee. Ukimwangalia Onyango ni mmoja kati ya wachezaji wazee, ukimwangalia Pascal Wawa, wakina Meddie Kagere. Kwa hiyo Manara naye kauliza kwa upande wa mwingine, yani upande wa pili, mbona wao wanasajili wazee? Ni stories ambazo zina trend kwa sasa, hususan usajili wa klabu ya Yanga ambapo ameweza kumsajili Saido, ambapo ataanza kumtumia katika dirisha dogo la usajili. Kwa upande wa Haji Manara ametoa maneno yake, na tuambie kwa upande wako unaongelea vipi usajili wa Yanga waliofanya? Je, unaungana na Haji Manara? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.